Sakaja must go! Eh! Sakaja must go!
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo mnaona, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Roysambu jijini Nairobi. Mamia na maelfu ya wananchi waliamkia kufunga barabara asubuhi ya leo, wakilalamika kuhusiana na barabara mbovu ambazo zimekuwa hazipitiki, ambazo hata wanabiashara hawawezi wakazitumia wakati wanaendeleza shughuli zao katika lile eneo. Na pia usafiri umekuwa ni shida, jambo ambalo limewashinikiza hawa wakaaji wa Zimmerman siku ya leo waweze kuingia kwenye maandamano. Na watazamaji, sasa hivi makabiliano ni makali kati ya hawa wananchi na maofisa wa usalama ambao wako hapa. Asubuhi ya leo, watazamaji wangu, wale wananchi walipanda migomba pale kwenye ile barabara, yale mashimo ambayo yako kwenye ile barabara. Asubuhi ya leo wananchi waliamka kupanda migomba na kuzuia shughuli za usafiri, biashara. Yaani kuanzia asubuhi ya leo, watazamaji wangu, hakuna jambo lolote ambalo limekuwa likiendelea kule Zimmerman. Wananchi waliwasha moto, wengine wakafunga barabara na mawe, wengine wakaotesha migomba pale kwenye ile barabara. Na serikali, watazamaji wangu, siku ya leo imeweza kufika pale, maofisa wa polisi wako pale sasa hivi wanaendelea kukabiliana na hawa waandamanaji ili kuhakikisha kwamba barabara imefunguliwa na shughuli za kawaida zinarejea kwenye lile eneo la Zimmerman. Lakini nao wananchi, mtazamaji wangu, wanaendelea kumiminika hapa kwa wingi, wakimtaka yule MCA wa lile eneo aweze kukuja, wakimtaka mbunge na pia vile vile gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aweze kusikia kilio chao na kutatua kutengeneza ile barabara haraka iwezekanavyo. La sivyo, watazamaji wangu, hawa wananchi wameamua kuingia kwenye maandamano matakwa yao yaweze kusikilizwa na serikali. Watazamaji, nataka niwapatie fursa amweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Roysambu jijini Nairobi, ambapo kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa.
Sakaja must go! Sakaja must go! Sakaja must go! Eh! Sakaja must go! Sakaja must go!
Iko kama mjeje.
Wewe unaona hao watu wanapitaga huku.
Acha wafungue niingie.
Shida ni nini?
Pikipiki ni waizi.
The only way to fix this nation ni kwanza William Honorable William Samoei Ruto aende nyumbani. Mimi nasema hivi, Bunge power. Mimi nasema hivi,
Order, order, members.
saa hizi William Samoei Ruto asha prove kuwa haezi ongoza kivyake, haezi ongoza kama kiongozi. William Samoei Ruto alipewa nafasi na wananchi wengine aongoze nchi, lakini jambo ambalo alifanya, aliona haezi ongoza, si aliita Raila? Na venye aliita Raila, mimi naweza mpea advice moja, aondokee hata hiyo kiti, ikiwa ni Raila aongoze. Mimi nasema hivi wananchi, William Samoei Ruto ameshindwa kuongoza hata cabinet. Ndio maana saa hizi yeye ndio anaenda kutengeneza barabara, kazi ya cabinet na PS. Yeye ndio anaenda kulaunch hospitali, kazi ya cabinet na PS. William Samoei Ruto si kiongozi. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ameharibu hii nchi, Bwana Spika. Na nikisema hivyo namaanisha wananchi wengine hapa nimesikia wakisema tuulize viongozi ambao ni wetu. Hao wote wako chini yake. Hata si kila mtu hapa ako chini ya babake. Wewe si unasema chenye baba amefanya? Watu hufuata baba. Ikiwa William Samoei Ruto ameshindwa kuongoza hata ma MPs, ameshindwa kuwapea directive, kazi yake ni gani kwa serikali? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nasema hivi, Bwana Spika, na ningependa kupea Ruto advice. Mimi kama Itungati 006, tumesikia unakuja Mount Kenya region. Mimi ningetaka tu unakuja kutoka tarehe 31. Make sure umekuja tu siku tarehe 4, the Fool's Day. Hiyo siku tu ndio watu watasikiza, juu wanajua tu ni uongo utawaambia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, na maandamano yanazidi kuwa makali kwa sababu kama vile ambavyo unaona kuna umati wa watu wengi ambao wanaendelea kumiminika kwenye lile eneo la Zimmerman kushirikiana na Wakenya wenzao kudai haki, na wanaendelea kukabiliana na hawa maofisa wa usalama, watazamaji wangu. Lakini mpaka sasa ile barabara haijafunguka na wala hakuna dalili ya kwamba siku ya leo kuna biashara zozote ambazo zitafanyika kwenye lile eneo. Watu wa bodaboda wako pale wamefunga barabara, wafanyi biashara kwenye lile eneo pia wamefunga barabara. Hata watu wa matatu wameingia kwenye maandamano, wanataka barabara nzuri, wanataka kutengenezewa barabara ambazo zinaweza zikapitika. Hasa hiki kipindi cha mvua, mtazamaji wangu, ndio unaona zile barabara zinazidi kuwa mbovu zaidi, yani mashimo kila mahali, na ilhali serikali imenyamaza. Kuna viongozi ambao walichaguliwa lile eneo, lakini walipochaguliwa wengine wao, mtazamaji wangu, tunawaona tu kipindi cha uchaguzi, lakini baada ya pale hatuwaoni pale ground kuja kuangalia vile ambavyo wananchi wanataka kufanyiwa maendeleo. Watazamaji, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ya kuwafahamisha hasa kuhusiana na hizi ripoti za maandamano kule jijini Nairobi siku ya leo. Kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.